Maua ni mengi kwa sababu hii ni idara pia ambayo tunakwenda kuitambulisha leo, lakini pia kwa sababu shughuli yenyewe ilivyokaa ni imekaa ki sound. Kwa hiyo tumeleta beauty ya sound pia iweze kusupport sound nyingine ambayo tunakwenda kuisikiliza ndani.
Una ujumbe gani kwa Barnaba leo anazindua albamu yake na amezindua kwa ukubwa sana so far so?
Amekuwa ametu surprise, lakini pia ni kwamba hii ni matunda ya uwekezaji aliyofanya, nidhamu yake aliyokuwa nayo, jinsi ambavyo alivyokuwa ana operate kazi zake, kwa sababu ukimsikiliza unaona ana vision. Watu wengi wanatumia mission, wanaishia kwenye mission wasiokuwa na vision. Kwa hiyo alikuwa na mipango, lakini ndoto yake ilikuwa afike kwenye eneo hili ambalo amefika leo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna ya kuja kushuhudia destination yake ya safari yake ya mziki kwa miaka 18. Kwa hiyo kiukweli kabisa ni fundisho kwa wasanii wengi wanaokua. Ni ufundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star. Yaani wewe ukishakuwa na sauti nzuri basi wewe tayari umefika unakotaka. Hapana. Kwa hiyo tunaweza tukaona fundisho ambalo tumelifanya, namna ambavyo Diamond amepick Barnaba, na hata ukiangalia post yake anaeleza kwa nini amepick. Umeona? Kwa hiyo Diamond ni mtu very smart, amepick the right person kwenye the right time. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba sisi tunaofanya au watu wanaofanya kazi ya mziki waangalie safari zao za mziki, wawekeze muda wao kwenye ile career yao. Swala kubwa hapa lilomsaidia Barnaba kufanya kile alichofanya leo ni nidhamu, na ndio maana kila mtu alitamani ashiriki kwenye event ya leo.
Diamond tunamuona anaingia kwenye maeneo mengi sana na bila shaka hata wewe uliwahi kufanya naye kazi. Licha ya yote amekuwa akitupiwa maneno mengi sana mitandaoni kwamba mnyonyaji na nini. Wewe kama mjomba kwenye industry hii una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Msanii ni mkubwa kwa sababu hauwezi kutupiwa maneno na mtu aliyekuzidi. Yaani siku zote mtu aliyekuzidi hawezi kukutupia maneno, utatupiwa maneno na mtu ambaye umemzidi. Kwa hiyo Diamond ni mkubwa, na hii ni historia toka mitume, toka vitabu vya dini. Wenye nguvu siku zote walikuwa, kuna baadhi ya watu walikuwa hawataki kuwakubali, lakini ni kwamba ni mtu ambaye mwenye vision. Yaani nataka niwaambie ni ukweli, Diamond ni mtu mwenye vision, ana talent, amebarikiwa, lakini ana vision, anaendesha very professional vitu vyake. Kwa hiyo anawaprove watu kwa vitendo, anawaprove watu wrong kwa vitendo. Hii ni moja, kwa sababu na atafanya matokeo makubwa, kwa sababu mtu ambaye ni kutoka huko Tandale mpaka leo anazungumzia kuwa na airline yake. It's not a joke.
Watu wanasema sio kweli, haipo hiyo.
Wanasema neno lolote likianza kusemwa baadaye linaweza kuwa kweli. Kama watu wanaamini sio kweli watasubiri, kwa sababu hao ambao wanasema sio kweli ina maana wanasubiri tu siku ifike afu waseme ah, kumbe. Kwani wangapi walisema hawezi kuanzisha kituo cha TV? Wangapi waliweza kusema hawezi kuwa na media yake? Wangapi walisema hawezi kuendesha lebo, mwanamuziki yeye mwenyewe alafu tena na yeye mwenyewe awe na lebo, haiwezekani. Lakini leo umeona amekuwa na lebo, ametoa watu wengi, wamefanikiwa, wamekwenda wengine na wamefanikiwa, lakini bado anaendelea kutukana na bado anaendelea kuwashika mkono. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka kuzungumza leo ni ile issue ya walaka wa kaka yake na maamuzi aliyoyafanya leo. Hicho ndo nataka nikutane naye nizungumze naye leo.
Wa Romy Jons.
Waraka wa Jones ameongea kwa uchungu sana, lakini Diamond bado ameendelea kusimamia kile ambacho anakiamini katika plans zake ambazo anakwenda nazo.
Unadhani Romy Jons alikuwa sahihi kuzungumza yale?
Kama ndugu, kama mtu mwenye feelings, yes, alikuwa sahihi sana. Lazima utoe lililokuwa kwenye moyo wako, lakini litapokelewaje inategemea na mipango na plani za yule mtu ambaye unamuelezea.
Una ujumbe gani sasa kwa Romy Jons?
Alikuwa sahihi apunguze mukali. Wanasema let nature take its own course. Acha asili ichukue mkondo wake. Plani haiwezi kubadilishwa na mipango.
Nakutakia usiku mwema mjomba.
Asante sana, nashukuru sana.
Mjomba, ndo mswaki mswaki imeanza.